Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Kuna kale ka msemo ka nitambia nini watu mie, mimi nitambia nini watu, ni moja kati ya misemo ambayo tumeisikia sana kwa social media platforms, lakini pia ni moja kati ya misemo ambayo HAS_BILLION personally nimekuwa nikikutana nayo sana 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 mitandaoni. Leo ni moja kati ya msemo pia ambao umetumika kwa Diva the Boss, moja kati ya watangazaji kutoka kituo cha radio cha Clouds FM Radio, lakini pia ni moja kati ya watangazaji ambao wametokea kupendwa kutokana na namna ambavyo amejaliwa kuwa na sauti tamu. Mimi nasemaga ni sauti ya kumtoa nyoka pangoni, lakini ni moja kati ya warembo pia ambao siwezi kusahau ya kwamba wanapitia changamoto nyingi na kubwa zaidi Tanzania, changamoto za mahusiano na changamoto za kutupiwa vijembe na ambao kwa namna moja ama nyingine huenda labda hawampendi. Okay, it's all about love and the personalities. Sasa leo bwana Diva ametangaza kurudi tena kwenye kipindi chake cha Ala za Roho kupitia Clouds FM Radio, na atakuwa ni moja kati ya watu ambao pia atakuwa anafanya kazi pale kuanzia muda na wakati kama huu wa leo. Diva ameposti picha ambayo unaweza ukawa unaiona hapa, picha ambayo inaonyesha alama ya kopa, alama ya pendo, alama ya moyo, alama ya love, mahabati, na akasema hizi ni ara za roho na tutegemee tena kuonekana ndani ya Clouds FM. Lakini pia kama itoshi, Diva the Boss aliweza kuweza kutumia sehemu ya caption kuandika ujumbe kuashiria kwamba I'm back guys, I'm right here. Diva is back after a long time healing period. Sasa ni the return of the queen Diva, bilionea wa ala za roho zinazogusa roho yako. Jumatatu on Clouds FM TZ mnamo saa 4:30 mpaka saa 7 kamili za usiku. It gonna be that bump ride love. Sauti yake ndiyo signature yake, ukisikia tu utaitambua. Ukweli wake ndio nguvu yake, akiusema utakushtua. Huyo ndio Diva, the queen is back yo. Je, mtaambia nini watu? Stay ready. Na Diva aliweza kumaliza hivyo kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram mara baada ya kuweza kutambulishia ujio wake mwingine mpya tena chini ya usimamizi wa kipindi cha Ala za Roho cha Clouds FM. Mimi yangu kazi ilikuwa ni kukusogezea update juu ya kile ambacho kinaendelea, nikupe airtime ya kuendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION ili uendelee pia kujipatia update zetu zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Siwezi kusahau kukukaribisha na kukusisitiza usubscribe kwenye YouTube channel ya HBTV ili uwe wa kwanza kuzipokea update zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani, kwani wewe ni mtu wangu sana wa muhimu kuhakikisha kwamba haupitwi na habari yoyote ile. Good time to you, nikutakie time njema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike.